Niseme machache sana. La kwanza niseme kwamba hapa tulipokaa ndipo nilipokamatiwa siku ya tarehe 13, na nilikamatwa wakati nazungumza na Sauti ya Watanzania. Nilikuwa nimekaa hapa naongea na wenzangu wa Sauti ya Watanzania, nastukia mlango unagongwa kwa nguvu sana. Wanaogonga wakawa hawana uvumilivu, wakataka hata kubomoa geti. Sasa walipofunguliwa mlango wakaja, na mimi sikuwa na haraka, kwa sababu mtu ukimkuta nyumbani kwake hana vurugu, hana fujo, ni mtu wa amani, anazungumza na watu. Na siku hizi hatuzungumzi tu kwa njia ya mdomo, tunazungumza kwa njia nyingi ikiwemo mitandao. Na mimi nilikuwa nazungumza na dunia nzima, na sijaona mahali popote katika sheria ya Tanzania kuzungumza na umma wa dunia nzima wakiwemo wa Tanzania kama ni kosa mahali popote. Wakanilazimisha nipande kwenye gari yao na nikaenda nao. Sikuona sana tulienda kufanya nini, na tulipiga tu round tukarudi hapa, wakataka kuja kufanya upekuzi. Lakini kimoja kikubwa kizuri, nadhani Mungu aliruhusu, kwa kuwa nilikuwa kwenye Sauti ya Watanzania, niliwajulisha kwamba wamekuja kunikamata. Ndio ulimwengu wa leo. Kwa mtu asijidanganye kwamba ulimwengu wa leo ni kama zamani, utafanya jambo lisijulikane na dunia nzima. Hilo nilitaka liwe wazi na wote walifahamu. Lakini la pili, nilitaka pia niwajulishe wale wasiojua au wasiotaka kujua kwamba kupeana taarifa, kupashana habari kwa njia za amani ni haki ya kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba yetu. Kama viongozi wangu wanajua kusoma, si lazima wawe wanasheria, naomba wachukue tu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni haki ya kikatiba kwa Watanzania kupeana taarifa juu ya mambo yanayohusu taifa lao popote pale walipo, na ndicho nilichokuwa nafanya. Na wala wasifikirie hata siku moja kwamba kitendo cha kunichukua siku hiyo kwa sura iliyotaka kuonyesha nguvu kwamba kitanirudisha nyuma, sitashiriki na Watanzania katika kupeana taarifa, katika kushirikiana kujadili mustakabali wa taifa letu, na hasa katika kujadili mambo yanayohusu rasilimali za taifa letu. Hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Lakini zaidi ya hilo, nataka niwakumbushe tena viongozi, kuanzia kwa rais mpaka wa chini. Na nasema hivyo kwa sababu simdharau rais, lakini natambua ibara ya 8 ya katiba inayotamka wazi kabisa kwamba serikali inapata mamlaka na madaraka yake kutoka kwa wananchi. Rais hayuko exempted. Rais yuko ndani, anapata mamlaka na madaraka yake kutoka kwa wananchi. Wananchi wanapojadili mustakabali wa nchi yao, wana haki ya kusikilizwa, kwa sababu bila kuwasikiliza madaraka ya serikali hayapo. Lakini linalofungamana na hilo, katika mjadala ambao unaendelea sasa kwa zaidi ya miezi miwili, nadhani unaenda miezi mitatu sasa, mjadala unaohusiana na rasilimali bandari, na sio bandari tu, kwa sababu IGA, ule mkataba ulioridhiwa na bunge, unataja mambo mengi sana: bandari za nchi kavu, bandari za baharini, bahari kuu, bandari za maziwa makuu, bandari za nchi kavu, parking zone zote, parking area zote, hata ile eneo la pale Ubungo ambalo limejengwa kwa fedha za Watanzania.
Ukizungumza berths, yaani zile gati, bandari yetu ina gati 1 mpaka 12 kwa wale wasiojua. Maana yake tangu uhuru Tanzania, kwa fedha zetu, kwa rasilimali zetu na kwa fedha za kukopa, tumejenga wenyewe bila kutegemea mtu wa nje gati 1 mpaka 12, gati ya kwanza mpaka ya 12. Na sasa tunataka kuongeza 5 au 6. Kama tumejenga 12, najiuliza kama tunashindwa kujenga 5 au 6 zilizobaki bila hata kukopa. Lakini kuna mambo mengi yenye kutia wasiwasi. Miaka miwili iliyopita tu tulikopa fedha kwa jina la Watanzania. Na nataka rais asikie. Tumekopa fedha kwa jina la Watanzania, kama sikosei, nadhani dola za Marekani takriban.